Nianze kwa kumshukuru Mungu kwa neema ya uhai na uzima na kutuwezesha kufika hapa leo kwa shughuli yetu hii adhimu ya uzinduzi wa Kamati ya Kitaifa ya Ushauri kuhusu utekelezaji wa mpango kazi wa ahadi za nchi kwenye programu ya Kizazi Chenye Usawa. Niwashukuru wote waliohusika na maandalizi ya uzinduzi huu, yani mawaziri wawili kutoka Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na watendaji wao wa wizara zao. Aidha, kwa wajumbe wa kamati, nitambue kwa upekee nafasi ya ushauri mlioitoa iliyowezesha kamati kuzinduliwa leo. Tunafanya uzinduzi huu tukiwa hatujawahi kukutana kabla, ila nawashukuru kwa kupokea imani yangu kwenu na nina matumaini kwamba mtanisaidia kuweza kufikisha utekelezaji wa ahadi tulizoweka katika kufikia haki za usawa wa kiuchumi kwa Watanzania, hasa wanawake. Nawashukuru wote mliopo hapa leo pamoja nasi kwenye shughuli hii. Nashukuru sana vikundi vya burudani. Washukuru ndugu yangu Vicky Kamata na kikundi chake. Niwashukuru Bahati Band. Niwashukuru kikundi chetu cha Chinyoya cha hapa Dodoma, lakini pia nishukuru Police Band kwa kuwa nasi hapa. Ndugu waalikwa, Tanzania ilishiriki mkutano wa kimataifa wenye lengo la kuleta msukumo mpya katika kufikia usawa wa jinsia na uwezeshaji wanawake uliofanyika tarehe 30 Juni hadi tarehe 2 Julai mwaka huu kule Paris, Ufaransa. Katika mkutano huo niliwakilishwa na Mheshimiwa Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo aliitangazia dunia ahadi zetu zitakazotekelezwa kwenye eneo la pili la haki za usawa wa kiuchumi kwa wanawake. Kama alivyosema waziri, maeneo haya yako 6, lakini Tanzania tumechagua eneo la pili. Na kama mlivyomsikia Waziri Dorothy Gwajima, kwa nilikubali kuwa kinara katika utekelezaji wa eneo la pili kati ya maeneo 6 ya Jukwaa la Kizazi Chenye Usawa linalohusu haki za kiuchumi kwa wanawake, kwa sababu na jukwaa hili lilikubali kutupa fursa hii kwa sababu nafasi hii imetokana na kazi tuliyoifanya mwaka 2016. Tanzania tuliteuliwa tena kuwa mmoja kati ya wajumbe wa jopo la kumshauri Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Bwana Ban Ki-moon kuhusu uwezeshaji wa mwanamke kiuchumi, na wakati ule nikisimamia nchi za ukanda wa kusini na mashariki mwa Afrika. Tulifanya kazi nzuri sana ya kumshauri Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa, na kazi ile ndiyo imezaa jukwaa hili sasa lenye maeneo 6, mojawapo ikiwa ni hili tulilochagua kulisimamia. Hivyo basi ni wazi kuwa jukwaa hili la sasa la Kizazi Chenye Usawa ni mwendelezo wa jitihada mbalimbali zinazofanywa na Umoja wa Mataifa katika kuhakikisha hakuna mtu anayeachwa nyuma kimaendeleo, pamoja na kuhakikisha lengo namba 5 la malengo ya maendeleo endelevu linatekelezwa kikamilifu. Lakini ili tutekeleze lengo hili namba 5 kwenye yale malengo ya SDG, lengo lile limefungamana na mambo mengi mengine ili liweze kutekelezeka kikamilifu. Haliwezi kwenda peke yake likawa limetimia. Kwa hiyo muundo wa kamati yetu hii tunayoizindua leo ina wajumbe kutoka sekta mbalimbali, maeneo mbalimbali, ili wote waweze kuchangia na tuone tunakwenda kukamilishaje ahadi zetu zile, ili tuweze kumuinua mwanamke wa Tanzania kiuchumi. Mambo mengi yapo katikati yanahitaji kutekelezwa. Kwa hiyo wajumbe wale waliotoka kama sekta mbalimbali watachangia tuelekee huko. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, Kama mnavyofahamu, wanawake ambao wanafikia 50% ya nguvu kazi ya taifa bado ni waathirika wakuu wa mabadiliko ya kiuchumi na kisiasa yanayoendelea katika maeneo mbalimbali. Licha ya kuwa wanawake ni washiriki muhimu katika kufanikisha malengo ya dunia, bado kwa kiasi kikubwa ustawi wao kiuchumi, kijamii na kisiasa haujawekwa vyema kwenye mipango mbalimbali ya maendeleo, na au inapokuwa imewekwa vyema basi hatujaitekeleza ipasavyo. Pamoja na kwamba nusu ya watu duniani ni wanawake, lakini bado sehemu kubwa ya dunia haijatoa nafasi stahiki kuitumia ipasavyo nguvu kazi wanawake. Iwapo nguvu kazi hii itatumika kikamilifu, ina uwezo mkubwa wa kuchangia uchumi wa dunia. Na wataalamu wamepiga mahesabu yao na wamekisia wanawake kama watatumika vizuri sana duniani wanaweza kuchangia hadi takriban dola trilioni 28 kwa mwaka. Kwa hiyo hiyo ni nguvu kazi kubwa. Baada ya miaka zaidi ya 20 tangu kutolewa kwa azimio la Beijing la kumkomboa mwanamke, bado serikali nyingi duniani zimeshindwa kutekeleza sera za kumuinua mwanamke kiuchumi. Kumekuwa na vikwazo vingi kwenye maeneo ya afya, elimu, mila kandamizi, upatikanaji wa mitaji, teknolojia inayoweza kuwarahisishia kazi zao, masoko, huduma za ugani, hifadhi ya jamii na unyanyasaji wa aina mbalimbali. Muda umefika sasa kufanyia kazi kikamilifu sera na sheria zinazotungwa na mipango tunayoweka kwa ajili ya kuinua hali ya uchumi, ya kuleta ustawi wa jamii na taifa kwa ujumla. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, serikali imeridhia na inatekeleza mikataba na maazimio ya kikanda na kimataifa, ikiwemo mkataba wa kutokomeza aina zote za ubaguzi kwa wanawake wa mwaka 1978, azimio la Beijing ambalo lilifikiwa mwaka 1995, mkataba wa kimataifa haki za mtoto wa 1989, malengo ya maendeleo endelevu ya 2030, ajenda ya maendeleo ya Afrika tuitakayo 2063 na mkataba wa haki na ustawi wa mtoto wa 1989. Mikataba yote hiyo na mikataba mingine imeridhiwa na kutekelezwa na serikali yetu ili kuleta ustawi kwa wanawake na watoto na kuweza kunyanyua hadhi ya uchumi wa taifa letu. Lakini pamoja na mikataba yote hiyo na utekelezaji ambao tumekuwa tukiufanya, serikali pia imekuwa ikichukua hatua mbalimbali kutekeleza mipango hiyo na programu mbalimbali ili tuweze kufikia usawa wa jinsia na uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Lakini bado hatujafika pale ambapo tulitakiwa kufika. Nimefarijika kuona kuwa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto Zanzibar zinafanya kazi nzuri ya uratibu na jitihada zinaendelea kufanyika kuhakikisha kuwa yale yote tuliyoahidi yanatekelezwa vyema. Naelewa kuwa wizara hizi mbili zimekuwa zinafanya kazi kwa karibu, ikiwa ni pamoja na maandalizi ya tukio hili. Sasa ndugu zangu, unaweza ukaona kwamba pamoja na jitihada zote tulizozifanya na mipango na sera zote tulizoweka, lakini bado hatujafika tulipotakiwa kufika. Sasa ili tuweze kufika tunapotakiwa kufika, ni lazima kuwe na usimamizi, uratibu, kutathmini na ufuatiliaji wa sera na utekelezaji wetu wa mipango. Wizara hizi mbili mkizitizama ni afya na. Maamuzi yangu ni kuitenga wizara itakayoshughulikia jinsia, maendeleo ya wanawake na mambo mengine, Kutoka kwenye kuchanganywa na Wizara ya Afya, kwa sababu tukiweka Wizara ya Afya na mambo mengine na hali tulio nayo sasa duniani, sekta ya afya peke yake inachukua sura kubwa ya wizara hii kuliko zile vipengee vingine vilivyobaki. Lakini kama tutatenga vipengee vingine vilivyobaki na afya tukaisimamisha peke yake, usimamizi wa sera, sheria na mambo mengine unaweza ukenda vizuri na ukapata msukumo unaohitajika. Kwa hiyo hayo ndiyo maamuzi yangu, na nitajaribu kumshawishi Rais wa Zanzibar naye afanye vivyo hivyo ili tuende vizuri. Ndugu zangu, swala la utekelezaji wa ahadi za nchi sio mpango mpya, kwa kuwa tuna mikakati, mipango, sera, sheria na programu za kufikia usawa wa jinsia na uwezeshaji wanawake. Sasa ili kuratibu ipasavyo, kusimamia na kutathmini kizazi chenye usawa, niliamua kuunda kamati ya ushauri ili iweze, yenye wajumbe 25 inayoongozwa na dada yetu Angela Kairuki kama mwenyekiti wa kamati, kama walivyotambulishwa hapa, ili waweke nguvu, wasimamie, wafuatilie na watathmini tunayoyafanya na kuishauri ipasavyo serikali tunaweza kwendaje ili tufikie kule tunakotakiwa kufika. Kamati hii ni ya kitaifa yenye wajumbe kutoka sekta mbalimbali kama walivyojulishwa. Kamati hii ni chombo muhimu cha kusimamia na kushauri namna bora kuhakikisha ahadi za kuinua haki za uchumi kwa jamii yetu hasa wanawake zinatekelezwa vyema na malengo yake yanafikiwa. Ninatarajia kuwa wataalamu hawa wabobezi waliofanya kamati hii watatoa ushauri utakaonisaidia na kuwezesha Tanzania kuwa kinara katika eneo hili la pili. Itakuwa aibu kama sisi tuliojitolea kuwa vinara tukashindwa kwenye utekelezaji wa haya na nchi nyingine ambazo hawakujitolea kuwa kinara, hasa nchi hizi zinazoendelea walioko kwenye ulingo sawa na sisi. Naomba mkanisaidie tuwe kweli kinara wa eneo hili. Ndugu washiriki, nimejulishwa kuwa ahadi za nchi katika programu ya miaka 5 hii ya kizazi chenye usawa. Hii ni programu ya mwaka ya 2021 hadi 26 ya utekelezaji wa ahadi hizo. Nimejulishwa kwamba ahadi hizo zinaandaliwa na zipo katika hatua ya mwisho kukamilishwa. Nimeelezwa kuwa maandalizi ya programu hii yalishirikisha wataalamu mbalimbali kutoka Tanzania bara na Zanzibar. Naomba muelewe kuwa maeneo yaliyo katika mpango huu sio mageni. Maeneo haya ni yale ambayo sekta zote na wadau wanatekeleza kila siku, ikiwemo mipango, sera, sheria, programu na miradi inayotekelezwa kama vile kwa mfano utekelezaji wa mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto wa 2017-18 hadi 21-22 unaojulikana kama MTAKUWA, ambapo eneo la kwanza la utekelezaji wake linalenga kuimarisha uchumi wa kaya. Kwa hii ni programu ya zamani, lakini hii ni moja. Kuna programu nyingi ambazo tumekuwa tukitekeleza. Ndugu yangu Bengi Isa pale ana programu ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, lakini ndani yake kuna mifuko, kuna nini, mambo mengi ambayo Tanzania tumekuwa tukitekeleza kwa muda mrefu. Ila mipango hii, programu hizi hazikuwa zikiratibiwa pamoja, na kwa maana hiyo ile athari yake kwa wananchi ni ngumu kuiona. Ni pale tu mradi mmoja mmoja Programu moja moja wanaposimama na kutoa ripoti ndipo mnaweza kusema kwa hiyo wamefanya hivi, lakini kwa ujumla imeleta athari gani positive au athari chanya kwa Tanzania bado hatujajua. Ni matumaini yangu kamati hii na wizara zitakwenda kukaa pamoja na kuziratibu programu zote hizi ili tuone pale tulipofikia, na hapo itakuwa ndio mwanzo wa safari yetu ya miaka 5. Wadau wa utekelezaji wa programu hii ni pamoja na wizara za kisekta, wakala na taasisi za serikali, sekta binafsi, vyuo vikuu, asasi za kiraia, taasisi za utafiti, washirika wa maendeleo na jamii kwa ujumla. Katika hili, waheshimiwa mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri na wakuu wa taasisi za serikali wanaoguswa moja kwa moja na utekelezaji wa mpango huo wahakikishe au hakikisheni mnatoa kipaumbele katika utekelezaji wa mpango huo. Ndugu zangu, katika kutekeleza na kufikia ahadi hizi, naziagiza sekta zote kupitia wizara, taasisi, mashirika, wakala na halmashauri kulipa kipaumbele suala la utekelezaji wa ahadi tulizoziweka kwenye utekelezaji wa jukwaa la usawa wa kijinsia na kuweka mikakati na bajeti ya utekelezaji kwa ahadi hizi. Vile vile nimeelezwa kuwa katika kila wizara, taasisi na wakala wa serikali kuna maafisa wa jinsia, hivyo hawa wajengewe uwezo na kupatiwa rasilimali za kutekeleza majukumu yao ili kutekeleza ahadi za nchi. Ili nchi yetu iweze kutekeleza ahadi tulizoweka, ni muhimu sana wadau wa maendeleo, sekta binafsi na asasi za kiraia kusaidia katika kutoa rasilimali fedha na utaalamu ili kuhakikisha ahadi hizi zinafikiwa. Aidha, katika mkutano wa Paris zipo nchi na taasisi za kimataifa zilizoweka ahadi zao kidunia katika utekelezaji wa haki za usawa. Baadhi ya nchi hizo zina ofisi za ubalozi hapa nchini kwetu kama vile Canada, Ufaransa, Finland pamoja na taasisi mbalimbali ambazo hata hapa nchini kwetu zipo. Natumia fursa hii kuziomba nchi na taasisi hizo kutuunga mkono, lakini pamoja na UN Women. Na namshukuru Hodan alipozungumza kusema, alisema wapo tayari kutuunga mkono. Kwa hiyo tunaomba UN Women, ofisi za kibalozi za nchi nilizozitaja na wengine watuunge mkono vyema katika kutekeleza mpango huu ili tufikie pale tulipoahidi, ule ukinara wetu uende ukaonekane. Vile vile nimefahamishwa kuwa wapo wadau wa sekta binafsi hapa nchini ambao wameshaweka ahadi za michango yao katika kuchangia kwenye ahadi hizi au katika utekelezaji wa ahadi tulizoziweka. Wadau hao ni kama Private Sector Foundation, TPSF, CRDB Bank, NMB Bank na Mo Foundation. Lakini najua nchini hapa kuna wengi ambao wanaweza wakatunga mkono. Niombe kamati, wekeni uhusiano mzuri na hawa ili tupate rasilimali za kuendesha mpango wetu ambao mtakuja nao. Niwaombe muwe chachu ya kushawishi wadau wengine waweze pia kuchangia kwenye ahadi hizo za nchi. Aidha, nitatafuta muda wa kukutana nanyi kamati hivi karibuni ili kujadili kwa pamoja namna mtakavyoweza kushirikiana na serikali kutekeleza ahadi hizo. Nichukue nafasi hii pia sasa kuielekeza kamati kutekeleza majukumu yake kwa kuzingatia weledi na taaluma zenu, ujuzi na uzoefu wenu kwa kufanya yafuatayo. Moja, kutoa ushauri wa namna bora ushirikishwaji wa wadau wa kimkakati katika masuala ya kipaumbele ya utekelezaji wa ahadi tulizoweka. Mbili, kushauri namna bora ya uratibu na usimamizi wa utekelezaji na mpango kazi wa kitaifa mtakaouwasilisha. Tatu, kushauri namna bora ya kuhamasisha na kushirikisha wadau katika kuchangia rasilimali zitakazohitajika katika kutekeleza mpango kazi wa taifa wa ahadi tulizoweka. Nne, kushauri mamlaka ya nchi mfumo bora wa utoaji wa taarifa za utekelezaji, ufuatiliaji na tathmini. Na tano, kushiriki shughuli za utoaji elimu ya kujenga uelewa kuhusu ahadi tulizoweka kwenye jukwaa la kizazi chenye usawa. Ndugu zangu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, napenda kwa mara nyingine kuwapongeza wajumbe kwa kuteuliwa kwao. Ni matumaini yangu kuwa mtatekeleza majukumu yenu kwa uweledi mkubwa kwa manufaa ya taifa hili. Aidha, nashukuru viongozi na wageni wote waalikwa mliopo hapa kwa kushiriki tukio hili muhimu. Naweka tena mstari tukio hili muhimu, kwa sababu tukio hili la uzinduzi wa kamati hii leo, tukienda kuipa nguvu na kuiunga mkono kamati hii, ikienda ikifanya majukumu yake ipasavyo, wakitushauri serikali tukatekeleza ipasavyo, Tanzania kwanza tutajenga jina letu katika uso wa dunia. Mbili, tutanyanyua jamii ya Kitanzania, wala sio wanawake, kwa sababu ukimwezesha mwanamke mmoja umewezesha jamii, si ndio? Kwa hiyo tukiweza kuwezesha vizuri, na hapa si tu wanawake, kwa sababu tunajua kuna wanaume wako kwenye hali kama za wanawake. Kwa hiyo tukiweza vyema kuiwezesha jamii yetu, tukinyanyua chumi za wale walio chini, watatuunga mkono kwenye safari ya kuelekea uchumi wetu wa kati, kiwango cha hatua inayofuata. Kwa hiyo na Tanzania na yenyewe itakuwa inashamiri kiuchumi na jamii inapata ustawi mzuri. Kwa hiyo niombe sana wote tukaunge mkono kamati hii ifanye majukumu yake, serikali ifanye majukumu yetu kwa manufaa mapana ya taifa letu. Baada ya kusema hayo, sasa nitamke rasmi kuwa kamati hii ya ushauri ya kitaifa ya utekelezaji wa ahadi za nchi yetu kwenye jukwaa la kizazi cha usawa, kizazi chenye usawa, sasa imezinduliwa.